TTR iko na represents your family name, your children, your wife. What does family mean to you? Na do you also draw inspiration from them?
Yes, I do. I do.
Unaweza elezea zaidi? Because I can see pia then your brand name comes from your family.
Family.
Yeah, so is there why TTR? Why name them after your family?
Let me say this was my dream before having TTR. Na sikujua pia kama naweza nikawa na watoto watatu au wanne au watano, lakini this was my dream, na nilikuwa na dream siku moja niwe na kampuni ya kwangu ambayo naiendesha mimi mwenyewe, na majina atakayoanzia itakuwa ni majina ya watoto wangu ambayo ni Thureya, the first name Thureya, Thaurat and Thamina and Rukaya. Before nilikuwa na watoto wawili, kwa hiyo the first T was me, Thabit. Kwa hiyo baada ya kuongezeka mtoto wa tatu ikawa mimi nimeondoka.
Umeondoka.
I leave it with the family. Kwa hiyo hii peke yake mi inanipa nguvu kubwa ya kufanya kazi kwa sababu it's a family business. Na I'm happy for it, na nimeamini kwamba dreams come true and it happened, na iko on board tayari and it's a big logo, everyone knows it. Yeah.
Okay. And unaona, do you think ama unataka mtoto wako, any of your children, aingie kwa biashara unafanya, and then also any dreams zako for all, watu wengine wenye let's say wamekaribu give up on their dreams, what is the importance of having a dream?
About my children, the second one wants to be like me and she's very proper. Yani hata ukikaa naye chini, vitu ambavyo anakuambia, you can see she wants to be like me. Kwa hiyo kitu pia I'm proud of it. Leo niweza kuwa na watoto wanafikiria, hata mmoja hata wawili wanafikiria na mimi niwe kama baba. Na kikubwa yeye anapenda sana magari. Anapenda sana magari. Anajua kuchoose kabisa hii gari hivi, hii gari. Nakaa naye like 1 hour, 2 hours, then she's going home kwa sababu ana tuition pia anakwenda. Yeah.
Okay. And also lastly on your dreams, ama that guy mwenye let's say kuna mtu pia na watch, let's say pia ako karibu let's say ku give up on his dreams ama anafikiria dreams zake haziwezi kuwa true, unaweza ku also speak about the importance of having a dream and why you should also follow your dreams.
Don't ever say no to yourself. Anything can happen any day. Lakini kama unakata tamaa wewe kama wewe, basi nafsi yako pia inakata tamaa. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nashindwa kukata tamaa. Alafu nilisema if there is profit, if there is not profit, mi naendelea na kitu changu. Sitazami sana hela. Kwa hiyo kwa sisi vijana wengi wao tunafikia kukata tamaa mapema na kuona mi sitoweza kuwa na kitu, sitoweza kuweza kufanya hiki, sitoweza kufikia hapa. Hata mi nilikuwa hivyo. Leo nilijua nitakuja kustand hapa nafanyiwa hiyo interview. Sikujua. Nilikwenda shule nikasoma kwamba one day nitakuja kukaa na mtu anifanyie interview. Nilikwenda shule nikawe pilot. Eh? Lakini sasa leo nimekuwa nafanyiwa interview kwa kitu ambacho mimi ni hobby kwangu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo vijana wengi wanakata tamaa kwa sababu nyingine group. Ukiwa na group ya watu wengi sana, vitu vingi vitakupita kwa sababu kuna maneno tofauti tofauti unakutana nayo. Lakini ukiwa wewe kama wewe peke yako, basi nafikiri utakuwa unafikiria vitu vingi vya kufanya. And una kazi, huna kazi, stay at home. Sio kuzurura kwenda huku na watu kufanya hivi kufanya hivi. It doesn't work. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba una kazi, huna kazi, stay at home. If unakaa na wazazi, parents, If unakaa alone, just stay at home. Wewe eka kichwa chako sawa, fikiria nini unataka kufanya. I think kila kitu kitakuwa kinakwenda smooth.
And apart from cars, uko anything that you enjoy doing apart from making cars, ama how do you spend your extra time saa zile hauko kwa biashara yako?
Animals.
Yeah.
Me, I love animals sana. Dogs, horse, cats. Hata ukija kwa nyumba mimi hivyo vitu vyote niko navyo. That's my hobby.
Yeah, that's your hobby.
Na hiyo kitu napenda. Nyingine nitakaa nitacheza na watoto. Kwa sababu mimi I don't have friends.
Yeah.
Na wala sihitaji kuwa na friends. Sio watu wanasema muhimu kuwa na friends, lakini sihitaji kuwa na friends kwa sababu I'm a very busy man. Hey guys, it's another day. We in Forester. Let me show you some small details. We are just talking about the details. You know what it is. Have you seen the rims? We painted the rims. This whole made in house. As you see, the car is black on black. Let's go for a ride. Sio, umeelewa?
Yeah, nimekuelewa.
Napenda kukaa mwenyewe, as nilisema, mtu kama hana kazi bora rudi nyumbani akafikirie. Kwa hiyo mimi napenda kukaa alone, nikaweza kukituma kichwa changu nikawaza vitu tofauti tofauti. And the other thing, kuna vitu vingi sasa hivi on social media, people doing a lot of things. Naweza nikakaa social media naangalia hiki, naangalia hiki, naangalia hiki. From there na learn pia. Lakini leo nitakuwa na groups of people, tunakwenda kwa bar, tunaanza ku order drinks and hatuwezi kuzungumza kitu chochote kinachohusiana na business kwa drink ukiwa umekunywa. Leo nakuja unaambia brother, tushapiga Heineken 3 4 5, unaambia brother, I have a business with you. Which business are we talking there? There is no business. Kwa hiyo mi napenda sana niwe peke yangu alone, kwa sababu I have learned a lot of things huko nilikotoka. Nishakuwa na so too many groups nishakuwa nazo. Kwa hiyo hakuna kitu imenisaidia, just naharibu, sioni ninapokwenda. Kwa hiyo nilivyoanza kuwa peke yangu, a lot of things changed. A lot.
Yeah.
Yeah.
Okay. And just lastly, mtu akitaka, kuna Kenyans who are also, let's say, who also follow me, and let's say mtu anaweza pia wander into this video. How anaweza kupata wapi akitaka kuona kazi yako, and then also unaweza ongelea umefanyia nani kazi, and then pia ungetaka kufanyia nani kazi pia.
Nimefanya kazi na celebrity wengi in Tanzania. I cannot mention them.
Okay.
But if you went straight to my Instagram, you will see their cars over there.
Yeah.
Nimefanya nao. Na watu ambao nilikuwa nataka nikutane nao tayari nimeshakutana nao. Kwa hiyo nimesema njia yangu bado ni ndefu. More and more to come. Yes.
Okay. Na
Na kitu chengine niseme kuhusu TTR. TTR right now it's going worldwide. Na watu wengi sana wanatufollow, na watu wengi sana wanakuwa inspired. Na sio tu wenye magari, hata wenye automobile workshop. Me, I have changed the game. And now the game has changed totally. Sisi tuna wateja Rwanda, Malawi, Uganda, Kenya, Burundi. They all drive to Tanzania. Kwa hiyo hii nayo ni kubwa. Before sisi tulikuwa tunatoka Tanzania tunakuja Kenya. Sasa hivi Kenyans
Kuna kuja Tanzania.
wanakuja Tanzania.